Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Ni mimi Adam Hussein, na ripoti zinaeleza kwamba kumekuwa na wasiwasi katika ikulu ya White House kutokana na mienendo ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel. Baadhi ya maafisa wakuu wa Marekani wameliambia shirika la habari la Axios la nchini Marekani kwamba hofu inazidi kuongezeka ndani ya utawala wa Donald Trump juu ya tabia na mienendo ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu, wakieleza mienendo hiyo kama ya kutojali, kuvuruga uthabiti na wakati mwingine yenye ukosefu na ukomavu. Hisia kwamba kidole cha Netanyahu daima kipo kwenye kitufe imekuwa ya kusumbua sana, afisa mmoja wa Marekani aliambia Axios, na kuongeza kwamba baadhi ya mienendo ya Netanyahu imeonekana kuwa ya kitoto na isiyofaa. Afisa mwingine ambaye pia hakutajwa jina huko Marekani ambaye ameashiria mashambulizi ya karibuni ya Israeli dhidi ya Syria na kueleza kuwa Israel haipaswi kuwa ndio yenye maamuzi ya iwapo serikali ya Syria inaweza kuwa na mamlaka juu ya eneo lake ama la. Afisa mwingine wa Israel ambaye naye hakutajwa jina ameonya kwamba mkakati wa sasa wa Tel Aviv unaweza kuyumbisha zaidi Syria na hatimaye kuwadhuru walowezi na Israel na jamii ya watu wa Druze. Licha kusimamishwa kwa muda kwa mashambulizi ya Israel ndani ya Syria, vyanzo vya Axios vinasema wasiwasi ndani ya Marekani juu ya kushadidi kwa taharuki katika eneo kunachochewa na Netanyahu na kunazidi kuongezeka. Kadhalika, taarifa zinaeleza kwamba mashambulio ya kushtukiza hivi majuzi ya Israel nchini Syria yalimtia wahaka rais wa Marekani Donald Trump na ikulu nzima ya White House, wengi wakitafakari ni nini kimemkumba waziri mkuu Benjamin Netanyahu kufanya mashambulizi ya kutisha na kuua raia wasiokuwa na hatia katika eneo la Syria. Kwa mujibu wa Axios, Trump aliashiria hujuma za Israel nchini, alieleza kutofurahishwa na kutazama nchi hiyo ambayo ipo kwenye njia ya kuelekea kwenye amani ikipigwa mabomu. Hata hivyo, moja kati ya jambo ambalo limezua sintofahamu ni juu ya mashambulizi yaliyofanywa na Israel. Hata Iran imesema kwamba ni jambo la kushangaza kwa nini Israel inafanya mashambulizi ndani ya Syria, jambo ambalo halikuwa na sababu za msingi, kwa sababu wakati huu kumekuwa na vurugu za ndani na ni suala ambalo Israel, Syria yenyewe ingeweza kulifanya na kulirekebisha tofauti zilizokuwepo kati ya Wadruze pamoja na serikali yao. Kadhalika, Iran imesema kwa wakati huu haioni sababu za Israel kufanya mashambulizi yasiyokuwa na maana katika raia wa Syria na hata nchini Palestina katika eneo la ukanda wa Gaza, ambapo sasa mauaji yanazidi kuongezeka kila kukicha kutokana na mashambulizi yanayofanywa ndani ya eneo hilo la ukanda wa Gaza ambayo yanasababisha vifo vya watoto pamoja na wanawake na hata raia wengine wa kawaida. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.